Habari, habari. Karibu sana kwenye channel yetu pendwa sana ambayo inakuletea mafunzo mbalimbali ya teknolojia kuhusiana na leo nataka nikufundishe kuhusiana na Microsoft Word ambayo inatumika sana kwa ajili ya watu kutengenezea picha, kuandika barua na vitu vingine, hadi kadi za mwaliko, kila kitu, hadi kuandika vitabu inatumika sana. Kwa hiyo leo nataka nikufundishe sehemu za Microsoft Word ambazo zinapatikana na ukaweza kutumia na ukajifunza kupitia hapa hapa YouTube na kwenda kupractice na ukafanya vitu vikubwa zaidi na zaidi na zaidi bila kwenda chuoni au wapi, ukajifunza hapa hapa. Cha msingi kama hujasubscribe basi subscribe channel yetu hii ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo zinapatikana kupitia channel yetu hii. Kwa hiyo kitu cha kwanza leo nitafundisha katika upande sehemu hii ya home kwenye kipengele hiki cha front. Ukifungua Microsoft yako Word itakuwa kwa hivi sasa. Utaona sehemu moja ya home na pia kipengele hiki kilichoandikwa front hapa juu. Kwa hiyo ndio nitakachokielezea kwa siku ya leo, na namna gani, sehemu gani panakaa nini na nini au kitu gani kinapatikana mahali hapo. Kwa hiyo Microsoft Word wengi sana inawasaidia wakiwa katika kipindi cha mijini au sehemu yoyote ile, wanajiajiri kupitia na laptop yao tu. Okay, sasa ngoja tuone tukaone sehemu mbalimbali. Kuna sehemu hii ya kwanza inaitwa bolding ambayo unaweza kubinya Control na D, na kuna sehemu hii ambayo inatoa maandishi, aina ya maandishi ambayo inataka wewe kueditia. Yako 100 na sehemu hadi 200 na kitu huko. Ipo na idadi nyingi sana, aina nyingi sana ya maandishi ambayo unaweza kuyatumia mbalimbali kwenye programu yako wewe ya Microsoft Word. Kwa hiyo nikachagua mojawapo ambalo tutaweza kuitumia hapa. Nimechagua hilo nikaandika neno hilo. Ngoja tuone na sehemu nyingine inavyoenenda. Haya, naandika Elisha Online TV. Okay, sasa baada ya hapo ya kuandika haya maneno, umeona ilivyokuwa nilivyochagua ile aina ya neno ikaniletea hivyo. Kwa hiyo sasa pembeni kidogo hapa kuna sehemu ya kukuza maandishi. Umeona ilikuwa size 11, lakini kabla ya kukuza maandishi lazima tu highlight maneno yetu na tukaweza kuyakuza maandishi ambayo tunahitaji. Sasa tuna highlight hapo, tuna highlight hivyo, tunakuja hapo kwenye maandishi, kwenye namba kuna moja hapo inakuja namba ambayo zipo nyingi kwa kweli. Kila namba unaobofya maneno yanabadilika kila size. Umeona kama hapo yameweza kurefuka, yamekuwa makubwa zaidi. Okay. Katika kipengele hiki lazima unapobadilisha, unapokuza maandishi lazima uhighlight. Uhighlight ya maneno yako wewe. Uhighlight maneno yote, maana uki highlight nusu utabadilika nusu. Mengine ambayo hayajahighlightiwa hayawezi kubadilika. Sasa kwenye sehemu hii nyingine ambayo nataka nielezee ni kama ifuatavyo. Sehemu nyingine tena, hiyo ni sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza ni haya maneno, sehemu ya pili ni hii kukuza maandishi. Maandishi unaweza kuyakuza jinsi unavyotaka. Sehemu ya tatu na penyewe lazima highlight hapo kwenye herufi A kubwa, ni sehemu ambayo unaweza kukuza pia. Kama hutaki kutumia namba kule, unaweza kukuza na huko kwenye herufi A ndogo, alafu kuna kamshale kamegeukia chini, hapo unaweza kupunguza maandishi yako kama kule kwenye upande wa namba huhitaji. Tukija kwenye upande wa hapa kwenye bold, ngoja tubadilishe maneno hapa, alafu ili uweze kunielewa kile ambacho nataka nikizungumzie. Ngoja nichukue hii, ngoja nichukue nyingine pia tuangalie ambayo inaweza kufaa. Haya, hii hapa naitumia. Sasa ngoja nirudi kwenye hapo kwenye hiyo bold ukaone jinsi ambavyo hapa inasaidia maandishi kukaa au kujaa sana. Nikibofya hapo, unaweza kubofya, angalia inapokuwa. Ukibofya lazima maandishi yanajaa, yanakuwa kama ilikuwa membamba yanakuwa manene, yanaongezeka kujaa. Okay. Umeona inapokuwa na ukibofya inapungua, unabofya inapungua. Tena vile vile unaweza kupitia shortcut ya kubinya kwa Control B. Nikibofya Control B lazima naongezeka kama hivi. Nikibofya tena Control B lazima yatapungua.
Umeona yamepungua kama hivi. Okay, hiyo ni sehemu ya nne ambayo na nimeizungumzia. Sehemu nyingine hii ni sehemu ya italic, italic word au italic huwa inasaidia maandishi kama kulala namna kama hii, au unaweza kutumia control na E, yani control plus E ukabofya ikaongezeka. Lakini hapa sehemu nyingine kwenye U inasema ni underline, inaitwa underline hiyo. Hapo unaweza kupigia mstari maandishi yako ambayo unahitaji kupiga mstari. Kwa hiyo kikubwa unapotaka kupiga mstari lazima highlight yote maandishi, alafu ukachagua mstari wako unaohitaji. Ukachagua namna kama hiyo. Sasa hapa tunaangalia mstari ambao unahitaji kutumia kwenye maneno yako wewe ambao unaitaka. Ukachagua hiyo dotted line, ukachagua dash underline hiyo, ukachagua kuna mistari kadhaa hiyo, ambapo lazima unapopiga mstari maneno unataka kupiga mstari lazima u highlight, usisahau ku highlight. Yaani usisahau, usipo highlight maneno kile kitu ambacho unakitaka kukifanya haiwezi kabisa, huwezi kabisa ku highlight, kubadilika au kutokea. Nataka nikuelekeze kipengele kingine. Kipengele kingine kinachofuata hiki hapa, ambacho unaona kuna ABC, alafu ile ABC imekatwa pale. Ukibofya inatokea kama hivi. Kwa hiyo kama unataka kubofya upige mstari maandishi machache, unaweza ku highlight yale maandishi ambayo unahitaji, alafu ukabofya hiyo mistari ikakata yale mistari ambayo unahitaji tu, maneno ambayo unahitaji tu. Pia ngoja tuone ambavyo tunaweza kukifanya kwa namna nyingine tena. Ukabofya pale pale tena unaweza kuondoa. Okay, kwa nifute. Afu uone ambacho inaweza kusaidia wengi sana wanavyoitumia kwenye matangazo yao. Akaanza kuangaza punguzo la bei kutoka, punguzo la bei kutoka kwenye 20,000, alafu tuna highlight namna kama hivyo. Yaani nahitaji ku highlight tu hapo, nikabofya pale nika highlight hivyo, yaani kutoka kwenye 20,000 sasa sio 20,000 tena, maana niliweka kama mstari hako sio 20,000 tena, sio 20,000 tena. Sasa pata kwa bei ya ofa 18,000, kwa bei ya ofa 18,000. Umeona? Kwa hiyo sasa mtu akiangalia hivyo anajua kabisa, nimetoka kwenye 20,000, hii bidhaa inauzwa 20,000, lakini sasa imetolewa ofa, bidhaa ile ile unaipata kwa shilingi 18,000. Hiyo ndio kazi yake ambayo unaweza kuitumia kwa kata maandishi ambayo wewe unayasemea, unahitaji iwepo. Sasa kipengele kingine ni hiki hapa, ambapo pembeni unaona kabisa hapa chini kuna X alafu kuna kambili chini. Umeona? Kwa hiyo utachagua, kama utachagua hicho X na herufi chini na namba mbili chini, hiyo itakuonyesha kama wale kwenye hisabati au kwenye kemia, kwenye masomo mengine ambayo yanatumia hizo namba kwa chini, kama unavyoona hapo inavyoandikwa. Unaandika andika zinatokea hivi. Ukiangalia kipengele kingine hiko chenye X alafu kambili juu, unaweza kuandika kwa mfano tuseme sentimita za eneo, au kale kambili juu kwenye cube root, kale katatu juu, kanne. Unaandika jinsi unavyohitaji wewe kulingana na mahitaji yako ambayo unahitaji yawepo au iwepo. Sasa basi kuna kipengele kingine hapa, kipengele kingine hiki hapa kwenye A ndogo na A kubwa hapo, A kubwa na A ndogo. Hiyo kipengele kinaonyesha kwamba unaweza kuwa highlight maandishi yote alafu ukabadilisha iwe herufi kubwa au herufi ndogo zote.
Kama mimi hapa nimeanza na punguzo, hiyo P imeanza na herufi kubwa. Kwa hiyo nikitaka kubadilisha maandishi yote yawe herufi kubwa tu, lazima nita highlight alafu nitabofya pale. Nikibofya inatokea hivi, kuna sentence case, lower case, upper case. Kwa hiyo nitachagua kwenye upper case hapa. Nikichagua kwenye upper case unaona jinsi inavyokuwa, yanakuwa makubwa. Na nikibofya tena pale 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 tena nikabofya, kuna lower case, nikachagua lower case, unaona inavyokuwa madogo. Kwa hiyo hapo ni sehemu yake ambayo unaweza kupatumia na kubadilisha hivyo. Pia kuna kipengele kingine hiki ambacho inatumika sana kubadilisha rangi za maneno. Rangi za maneno. Kama hivi nikibofya kwenye background ya maneno, background, kwenye background yake inabadilika hivyo. Yani kwa hiyo nyuma ya maneno yale kunakuwa na rangi. Pia ukitaka hiyo rangi uipendi unaweza kubofya au pembeni kwa mshale kuna maneno, kuna rangi mbalimbali hizo ambazo wewe unazichagua, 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 unazichagua kama hivyo. Lakini kama hutaki kabisa, umeona nimeweka rangi naona haipendezi, unaweza kuchagua no color hapa. Ukishachagua no color, kutakuwa hakuna rangi yoyote nyuma ya maandishi. Na kipengele kingine hapa pembeni utaona A alafu kuna mstari rangi pale. Nikibofya pale, niki highlight kwanza na highlight alafu nabofya hilo neno, kama kwenye rangi imekuwa rangi nyeupe tu, yani imefanana na karatasi. Nikasema ngoja nibadilishe, umeona? Nikabofya pembeni kwa nabadilisha rangi ambazo naweza hitaji mimi. Umeona? Hapo hivyo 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 nabadilisha namna kama hiyo. Nikisema nibadilishe nyingine tena kama zile hazijapendeza, na nabadilisha kama hivyo. Kwa hiyo nachagua hapo, afu na mwisho nabinya okay, inabadilika namna kama hiyo. Hii ni sehemu tu ya Microsoft Word, kipengele hiki cha home kwenye upande wa front ndo ninapoelezea sana na ninapotokea hivi. Kwa hiyo sasa kuna vitu vingi ambavyo vinakuja ambavyo naendelea kufundisha. Kwa hiyo kama wewe ni mara yako ya kwanza, subscribe channel yetu uweze kupata taarifa mbalimbali zinazotokana na channel yetu hii. Mafundisho mengi yanakuja kuja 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 ambayo yatakutoa katika upande mmoja chini kwenda upande wa juu sana, ambapo na utaweza kuelewa vizuri na kuweza kutengeneza pesa kupitia uandishi wa program, kuandika nakala mbalimbali zinazopatikana kwenye program ya Microsoft Word. Hii Microsoft Word unaweza kuandikia report form, unaweza kuandikia barua, unaweza kutengenezea kadi za mwaliko, kadi mbalimbali, unaweza kutengeneza mabango, matangazo, ukatengeneza hapo ukaedit. Unaweza kutengeneza hapo. Basi usubscribe na usipitwe na habari zetu mbalimbali ambazo tunazitoa, ili uwe wa kwanza. Endelea kushare na watu wengine waweze kuelewa na kujifunza kile ambacho.